Katika mwambao wa Ziwa Nyasa wilayani Ludewa ambako kuna wakazi zaidi ya 16,000 ambao shughuli yao kuu ni uvuvi wa samaki. Tofauti na kisiwani, kinachofanya eneo hili kuwa gumu kufikika ni jiografia ya eneo ambalo limezungukwa na safu ya milima Livingstone yenye miamba mikubwa inayohitaji maarifa makubwa kupitisha barabara.
Kuna milima mikubwa ambayo inahitaji survey ya kina.
Njia pekee ya kuvifikia vijiji vya mwambao ni kutumia vyombo vya majini ambavyo navyo vinatajwa kuwa si vya uhakika.
Yaani wanaenda kibishi kibishi.
Katika vijiji vingi ni nadra kuona usafiri wa vyombo vya moto, na katika shughuli za ujenzi wa miundombinu mathalan majengo, kitu rahisi kupatikana ni mawe. Malighafi ya bidhaa nyingine hulazimika kutolewa mbali, na hii ni miongoni mwa changamoto zinazotajwa kuwaumiza wananchi wa eneo hili.
Simenti, gypsum, tuseme vikorokoro vyote vya shughuli ya ujenzi katika jengo hili tumefanya kwa nguvu ya kichwa.
Usafiri unaotegemewa na watu wa mwambao ni usafiri wa majini, na changamoto inatajwa pale ambapo ziwa linakuwa na mawimbi makubwa.
Likichafuka na barabara hakuna, kwa hiyo tunabebana kwenye mianzi, tunafungana kwenye mianzi, tunabeba vifurushi.
Wapo viongozi wachache wanaofika kwa ajili ya kuchagiza maendeleo katika vijiji vya mwambao, ikiwemo kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe.
Serikali muangalie sana watu hawa. Watu hawa ni wa kwenu, barabara ni haki yao.
Izidi kuifungua hii Nsele au kanda hii kwa kutumia barabara, bandari pamoja na umeme ambavyo ndio msingi na nguzo kuu ya uchumi wa nchi.
Kilio kikubwa ni mawasiliano ya simu pamoja na kutengenezewa barabara ili kuviwezesha vyombo vya usafiri.
Tumeshafanya survey na kwamba tayari tunao mchoro wa uhakika ambao sasa tutaanza kutembea na wenyeji kubaini maeneo ambayo tutaweka alama zetu, na baadaye tutaanza kuchimba na barabara kufika.
Na kisha viongozi wa chama wakaeleza namna watakavyosaidia kuharakisha maendeleo katika maeneo ya mwambao.
Kwa hiyo tumwambie Rais Makonde kunatakiwa nini? Hitaji la kwanza la Makonde ni nini? Hitaji la pili la Makonde ni nini? Nini? Mawasiliano. Hitaji la tatu la Makonde ni nini? Umeme.
Na hii ni sehemu tu ya mandhari ya Ziwa Nyasa pale ambapo jua linazama.